Thank you for watching my video. I'm Vanilla. Aki leo nimetembea kwa shop, kuna kitu nataka kuwaonyesha. Mimi niliwaambia nataka boma sisimame. So leo nataka kuwaonyesha kama wewe ni mwanaume uko hapa, wewe ndio nataka kukuongelesha siku ya leo. Juu nimesikia tu complain kwa wamama hivi. Unajua by the way, acha niwaambie kitu moja. Mimi sijuangi bei ya panti. Mimi sijuangi bei ya panti. Kama wewe ni mwanaume na uko na mwanamke kwako kwa nyumba, wacha mwanamke wako asijue bei ya panti. Kitu ya pili, asijue bei ya mbra. Kujeni niwaonyeshe. Imagine mimi nimekuja hapa kwa shop, nimekuja nikapata. Sasa leo wanaume nataka kuwaonyesha kitu. Tunasitanga aje? Kuna mwingine nilisikia akisema ati vifuniko za asali. Leo nataka kuwaonyesha. Unajua tulisema kama wewe ni mwanaume uko hapo, tengeneza kitu yako bwana. Usingoje iende itengenezwe na mwingine. Acha niwaonyeshe na hizi sasa. Sasa kama uko hapo, hebu imagine, okay, lakini hii sio size yangu. Hii si size yangu juu mimi sio mimi nimenona. Mimi nimenona. Mimi nimekula. Mimi nimelishwa na mzee wangu. Unaona kitu kama hii? Kama wewe ni mwanaume, unavaa kumbaia bibi yako. Na usimbaie kamoja ama tuwili. Unavaa kumbaia kama tusita. Kama sasa tuseme kama hii. Unajua kila mtu anajuanga size ya bibi yake. Hii ni moja, hii ni mbili. Imagine yani hata akivaa hivi. Imagine anasikianga hiyo nini iko sawa, eh? Akitembea hivi anaenda akilinga, akisema yenyewe niko na mwanaume, nilipata mwanaume. Lakini wewe mwanamke ati mwanaume uko hapo, ati mpaka bibi yako nini yake. Unajua okay, sisemi kwa ubaya, kuna watu wanavaanga suruali mpaka ina nini hapa katikati. Unaona hapa? Sorry? Unaona hapa katikati? Inaisha hapa. Ama inakuwa mpaka yani inaisha. Ama inakuwa unajua sisi wa mama kuna ile nini, ile distance inatokanga, inachomanga mpaka panti. Imagine mwanaume ati bibi yako anafua hiyo nini mpaka hapa, inakuwa sasa imechomeka. Juu inachomekanga juu ile joto inakuanga kwa mwili yetu inatokanga. Imagine huwezi nunulia bibi yako panti, surely. Na unataka hii panti ndio unataka aende akutolee. Kama wewe ni mwanaume uko hapa, tafadhali make sure umeangalia bibi yako vizuri. Mimi nawaambianga, usipofanyia bibi yako vizuri, usipombaia hii, aende hapo nje, aende ambaiwe na mwingine. Umejua huyo ametoka kwako. Na utarudi hapa kusema, oh, I'm a single, oh, niliachwa na bibi, oh, sijui ni nini. Ebu wanaume, niwapee siri moja leo. Kuwa mnabaia mabibi zenu panti. Msikubali mwanamke ataenda kwa duka, anaenda kununua hizi vitu. Hii tumeelewana? Na kama wewe ni mwanamke, ukiona nini yako hapa katikati, tafadhali wa mama tusijiaibishange. Unaona hapa katikati? Acha niwaonyeshe. Hapa katikati, hapa ndio inakuanga nini inakuanga. Hapa ndio nini yetu inakuanga hapa. Ukiona hiyo kitu hii nini panti imechomeka hapa. Juu ya ile joto inakuanga nayo kwa mwili. Hiyo nini unaivaa kuiweka kando. Unafaa kuvaa kama ni ukinini panti inafaa kukaa hivi white. Ikichomeka hiyo iweke kando. Imagine kama hapo kwa shop mimi hii, okay, hii shop ni ya best yangu. Hii panti si ya pesa mingi. It's only 150 peke yake. Only, oh, hii ni ya 200. Oh, sorry. Hii ni ya 200. Only 200. Na imagine mwanaume kama we uko hapo, huwezi kosa kama dhao umbaie bibi yako panti tano peke yake. Hata usimbaie mingi za kwanza, umbaie panti tano. Akivaa hiyo panti miezi 3 ama miezi 6, hiyo weka kando, nunua zingine. Na kama unaona kaka ka white, by the way mimi niliwaambia mimi napendanga white sana. Na ndio ukitaka kujua mpaka mwanamke msafi, mpatange tu panti toke tunakuanga tu white. Sana sana napendanga white sana sana. Aya, hiyo ni ya so mbili. Sijui kama hii ni ya pesa ngapi. Hii I think ni 150 hii. Imagine ka appetizer. Eh? Hata akivaa hivi, ni vile hata hii ni kadogo kwangu. Akikavaa hivi, eh? Hata akitingiza hivi, eh? Unaona kitu smart. Lakini sasa nyinyi mnakuja yani mnafanya mpaka mnafanya nini hapa katikati hapa. Panakuwa mpaka dark. Kanachomeka, kanachomeka kabisa kabisa kabisa. Alafu ndio sasa unataka ati mwanamke ati akuwe sawa. Ati akuwe sawa kabisa. Wewe uko yani ati you are comfortable. Saa hiyo ako na hiyo nini? Ako na hiyo nini? Aya, kitu ingine wacha niwaonyeshe. Wanaume, leo ni siku yenu. Leo ni siku yenu.
Kama wewe ni mwanaume uko hapa na unanisikiza, hii ni bra. Unafaa kujua mpaka size ya bibi yako ya bra. Unaona hii? Acha niwaonyeshe, hata naweza ipima mimi juu mimi unajua mimi sinanga zile. Acha niwaonyeshe. Unaona hii? Unaona hii? Hii ni bra. Hata nimeletewa ingine kali. Acha kwanza nipime hii niwaonyeshe. Leo tulimesema ni live live. Hakuna mambo ya kuficha. Imagine. Hebu nipatie panti kubwa hapo inaweza nitoshea please. Nitafutie yenye inaweza nitoshea niwaonyeshe. Niwaonyeshe sasa vile mboma tunafaa kutengeneza. Tulisema hapa ndio mboma lazima tusimame. Hii itanitosha. Haya, ndio huyu pesa yangu mwenye anauza. Nataka kuvaa hii panti itanitosha. Hii inakaa kuwa ndogo.
Hiyo iko sawa.
Haya. Leo tunavaa live on camera. Hebu imagine mimi mzee wangu ananileteangia hizi. Nataka niwaonyeshe. Bas. Kitu very smart, very unique. Very very smart. Unaona? Nakaa aje? Hebu niambie sasa, mimi sasa niko kwa nyumba. Mimi unajua mimi sinanga aibu. Nikiwa kwa bedroom yangu nilikuwa na bwanangu, mimi nakaanga hivi. Kwanza nikitaka kitu kama mimi akinibaia, by the way mimi ukuja sasa napima. Hebu niambie. Hiyo panti ni wapi siwezi enda nayo? Eh? Hata nikienda kumtolea hivi aone vile iko hivi. Eh? Hivi. Hiyo kitu hata anakula na macho tu kabla haja nini. Lakini sisi kuna wamama, kuna wanaume wengine mpaka kuambai kumbai panti na bra ni shida. Lakini unaona ukifanya hivyo, hakuna ile siku mwanamke wako atatoka nje ya ndoa. Kama wewe ni mwanaume, lazima mtutengeneze, lazima tutengeneze wamama vizuri. Unaona aje? Hebu ona. Hebu imagine. Eh? Hebu ona hiyo panti vile ni supu. Ni imagine it's only 200. 200 peke yake. Eh? Hata kutaka yani hata ufanye nini, hebu uiname hivi, tufanye hivi, kila kitu iko sawa. Hebu halafu wewe uko hapo, uwezi mpaka jua. Yaani unajua hata kuna wanaume mimi wananisangazanga. Wamama kujeni, mumeletewa za wanaume.
Nimeona wanawake wameingiliwa, wanaume wameingiliwa sana na hao ndio wanakuanga hata zaidi ya wanawake. Wanaume hawajikumbukangi.
Na ni kweli hapo umesema ukweli.
Hawajikumbukangi.
Ehe.
So wanawake mkikumbuka na wanaume wenyu, pia nyinyi mkumbuke wanaume wenyu. Utu endeni na ndani mtawaona.
That is true. Sasa unaona, by the way, hebu kidogo, acha nifungue hii kwanza. Sasa unaona kama we ni mwanamke uko hapa, nimefungua. Kama we ni mwanamke uko hapa, hebu leta hiyo nini? Hiyo ya wanaume. Okay, kama mimi napendanga mzee wangu sana. Kama hii ni pesa ngapi?
Hiyo ni 200.
200 eh? Imagine wewe bibi, mzee amekuletea kama hii. Si unaona vile niko smart? Eh? Hiyo kitu hata haiwezi sikia nini, haiwezi sikia baridi. Si ndio hii? Unaona vile kama ingia vizuri? Hii haiwezi sikia baridi. Hebu imagine na wewe, eh? Mpelekee hii. Hii umesema ni 200 eh? Nifungie tatu.
200.
Napelekea bwanangu hizi tatu. Juu yeye hata yeye ananileteanga hizi, by the way, sijaijua bei ya hizi, hata nikuuliza nauliza. Sasa kuna shop niliendanga, sitawaambia ni shop gani, nilipata hii inauzwa na 250. Hata nimeshangaa hapa best yangu anauza na 200. Aya, kitu kingine, si unaona? Aki nakwambia hapo mama, yani nakwambia leo wase wanaangaliwa na jicho ya huruma. Sasa kama uko hapo wewe ni bibi. Making sure, unajua kuna okay, kuna wanaume wengine by the way wanajisahau wingi sana. Imagine mwanaume amevaa hii kitu hapa katikati ama kwa hii sehemu zao hii. Si unaona hivi, sinakwanga hivi, inatokanga hivi, inatomoke, inatoboka. Mpaka hiyo kitu sasa inachomokea, sorry, inachomokea nje, inaenda ikinini nje na sio vizuri. Inavaa kama ni kuingia kukaa ndani, ikae ndani. Si kuenda ikinini kisunguka sunguka usunguka sunguka sunguka huko kwa matrosa. Sawa guys, so leo nimesema leo tufanye hivi. Kama wewe ni mwanaume uko hapo, jua bibi yako anavanga panty size gani na bra. Hizi ni mali yenu. Juanga bibi yako anavaa size gani na kama wewe ni mbibi uko hapo, make sure hata ukinini kwenda kutoa hii kitu, Iko sawa. Sio yenye imekaa mpaka imeraruka imeraruka, sasa hiyo ndio naenda ku ah ah. Make sure mmeangaliana both. Tulisema ndoa ni kusikizana na utamu wa ndoa si kukati. Utamu wa ndoa ni kuangalia mwenzako na uchunge mwenzako. Ukifanya hivyo ndoa itaweza kusimama. Na unaweza kuwa uko hapo hujaoleka. Mimi naweza kukupatia advice. Usiende kusikiza mambo ya huko nje. Oh, sijui siwezi buyia bwanangu kitu. Oh, sijui siwezi buyia ati mzee wangu nini wangu kitu. Tulisema niangalie na mimi nikuangalie. Na ndoa itaweza kusimama. Ndoa itaweza kuwa utamu. Hata watu wakituona tukienda hivi nje watakuwa wanatamani. Unaweza kuwa hapo, maybe umeona vile watu wanasema, "Oh, mimi sitaki mambo ya ndoa." Hakuna kitu tamu kama ndoa. Lakini utamu wa ndoa ni nini? Ni kunichunga na kuniheshimu. Mimi nikuchunge na nikuheshimu. Tutakuwa tunafurahia jameni. Thank you guys for watching my video. I'm Fadila. Aki leo nasikia kutingika. Eh, leo ni kukata kiuno. Nawapenda sana.